Licha ya juhudi zinazotumika na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuelimisha kuhusu maradhi yasiyoambukiza, ila bado tatizo hilo limekuwa sugu na kuongezeka kila uchao kunakosababishwa na mifumo mibaya ya maisha. Waandishi wa habari na wasanii wana wajibu wa kusaidia jamii ili wapate elimu sahihi ya kujilinda na maradhi hayo. Akizungumza katika warsha ya kujengewa uwezo juu ya maradhi yasiyoambukiza kwa wasanii na waandishi wa habari visiwani Zanzibar, mwenyekiti wa mwamvuli wa Jumuiya ya Maradhi Yasiyoambukiza Said Gharib Bilali amewataka washiriki wa mafunzo hayo kuwa mabalozi katika kuelimisha jamii juu ya maradhi hayo yanayopoteza maisha ya watu.
Tumeitana hapa ili mpate kuelezana, kuelimishana, kuoneshana facts ili mkiondoka hapa mtakuwa na mmeamshika na mtakuwa mmeshawishika na mtakuwa ni maagent wazuri. Maagent wazuri, waandishi wa habari ni maagent, wanangojere maagent, wasanii ni maagent wa kutupelekea huko taarifa hii kwa umuhimu wa kupambana na maradhi haya yasiyoambukiza.
Mara baada ya kuwasilisha mada zao, wataalamu kutoka mwamvuli wa Jumuiya ya Maradhi Yasiyoambukiza wameeleza umuhimu wa mafunzo hayo.
Bado jamii haijawa na uelewa wa kutosha kuhusu maradhi yasiyoambukiza, kwa sababu tunafanya upimaji wa damu sehemu mbalimbali, unakuta kwamba wananchi wanakuja pale wanagunduliwa alama au tishio vya kuwa na maradhi yasiyoambukiza kama vile presha au kisukari, lakini wao wenyewe bila kujitambua.
Maradhi yasiyoambukiza ni tatizo kubwa, ni matatizo ambayo yameongezeka, lakini uelewe katika jamii uko mdogo. Kwa hivyo lengo letu ni kuhakikisha kila mmoja katika nafasi alionayo anatoa elimu kwa jamii ili kuweza kupunguza huu mzigo wa maradhi haya yasiyoambukiza.
Baadhi ya waandishi wa habari na wasanii walioshiriki mafunzo hayo wanaeleza umuhimu wa mafunzo hayo kwao.
Kwenda kuisaidia jamii kuielimisha kuhusiana na kujikinga, lakini halikadhalika kwa wale ambao tayari wana tatizo hili kujua namna gani au mifumo gani sahihi ya kuishi na vyakula gani ni sahihi kwa matumizi ya mtu ambaye ana tatizo hili. Lakini hata wewe ambaye huna tatizo, inakubidi kwa sasa uishi katika mifumo mizuri ambayo itakwenda kukusaidia kujiepusha na haya matatizo ya maradhi yasiyoambukiza.
Mkubwa sana. Kwa hiyo nitaitumia elimu yangu nilionayo kwa kiasi chote ili jamii kuelimisha ipate mabadiliko kutokana na haya ya maradhi yasiyoambukiza.
Tutumie nafasi yetu kama waandishi wa habari, tutumie nafasi yetu kama watangazaji katika kuelimisha wananchi ni jinsi gani tunaweza kuzuia maradhi yasiyoambukiza kwenye jamii zetu.
Mafunzo hayo yamewashirikisha waandishi wa habari na wasanii 40 wanaotegemewa kutoa uelewa kwa jamii ya Zanzibar juu ya athari za maradhi hayo. Mtazamaji wa ZanTV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZanTV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.